Pata nafasi tena kama na ya leo ambapo Mungu ametuneemisha. Hivyo ni shukuru viongozi wa kanisa kwa kweli kwa kuendeleza kutuhimiza kwa ajili ya huduma hii. Hivyo nishukuru wewe ambaye haujakata tamaa, unajihimiza kila saa na kila dakika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli siku ya leo hatutachukua muda sana, sitatamani nikuchoshe zaidi, lakini nitatamani kwa yale ambayo Mungu atatuongoza, basi acha yatende kazi. Hivyo niliwahi kusimama mahali hapa nikawa na neno ambalo linasema ya kwamba maneno muhimu katika sala ya Bwana. Hivyo niligusa maneno mbili. Niligusa maneno mbili na nikawa mengine nimeyaacha, haikufika kwenye wakati wake. Lakini sio kusema kwamba nitaendelea nayo kwa siku ya leo. Mungu ameona tena tukumbushane kitu kimoja ambapo kinaweza kikatusaidie kwa maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nimesimama na neno ambalo linasema ya kwamba ujenzi. Ninasimama na neno linalosema ujenzi. Kwa kweli tunaposema neno ujenzi, tunaweza tukapeleke mawazo kwa wale ambao wanajenga nyumba, au ndo ambao tunaweza tukapeleke mawazo kwa wao. Lakini tukiingia kindani zaidi sana kwa ajili ya neno hili, linagusa vitu vingi. Tunaweza tukajenge kimwili, tunaweza tukajengane kimwili, tunaweza tukajengane kiroho, tunaweza tukajengane katika hali zozote zile. Lakini kama vile wanadamu ambao wameokoka, tunajengana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaunda maisha ambayo ni maisha ya umilele. Tunaunda maisha ambayo haina mwisho. Tunaandaa maisha ambayo ni kibali cha utukufu. Kwa hiyo natamani neno hili lipate nafasi ndani ya maisha yako, lipate nafasi ndani ya maisha yangu, ili tuanze kufikiria ni nini ambacho Mungu anatamani kwako na kwangu. Yesu apewe sifa. Amen. Nimesimama na andiko la Hagai. Nikianza mstari wake, sura yake ile ya kwanza, nitasoma mstari wake wa kwanza hadi wa sita. Nimesoma katika jina la Yesu Kristo. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehoshadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai Kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anayeongea hapa ni Nabii Hagai, lakini unayesikia hii sauti yawezekana siyo ya Hagai, lakini imechukua nafasi ya kukufanya uisikie kwa kipindi kama na kile kilichopita. Maandiko matakatifu yanasema nini? Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba baada ya taifa la Israeli kuchukuliwa na kwenda Babeli, mji wa Uyahudi ulibaki ukiwa ambao ni Yerusalemu. Ulipobaki ukiwa, mabaki yalibaki na wengine wakaenda Babeli, ambao mji wake mkubwa ni Samaria. Haleluya. Baada ya wao kwenda Babeli, huku Yerusalemu ilibaki ukiwa. Watu walikata tamaa, watu walishindwa kabisa kufanya kitu kingine na kuona kwamba Mungu hawezi akatende tena. Watu walikaa hali ya kuzubaa, watu wakawa wenye kupitiwa. Lakini maandiko matakatifu yanasema nini? Baada ya kipindi hiki cha mfalme ambaye ni mfalme Dario, nabii Hagai alitumikishwa na Mungu. Mungu akamuhimiza Hagai, akaenda kuambia watu ambao walikuwa wamebaki kule Yerusalemu. Akawa na ujumbe ambao ni ujumbe muhimu kwa ajili yao. Akawa na ujumbe ambao ni ujumbe mzito kwa ajili yao. Akasema nini? Akasema ya kwamba wakati huu ambao tuko nao, watu wanasema ya kwamba sio wakati wa kumjengea Bwana nyumba. Watu wanaona ya kwamba yametosha yale ambayo Mungu aliwaachililia, wakawa wenye kunyanyasiwa na kwenda kufanywa utumwa katika mji mwingine. Mungu hakutenda iliyokuwa haki kwa ajili yao. Watu walikaa wenye kupambazuka. Watu walikaa pasipo kujua ya kwamba Mungu ana majira na nyakati zake, na Mungu ana kusudi na watu wake. Taifa lilikaa kimya. Bwana Yesu atuhurumie. Yawezekana na mimi niko kimya, yawezekana na wewe uko kimya, yawezekana tumerizika. Lakini nikwambie katika siku ya leo, neno la Bwana limekuja mara tena kwa ajili yako, kama jinsi Hagai alivyosimama kwa wana wa Yuda ambao ni taifa la Israeli, akisema ya kwamba huu ndo muda sasa wa kusimama na kumtumikia Mungu, tukiwa tumesimama kwa hali ya kumjengea Bwana nyumba. Haleluya. Ndugu yangu, ni wakati wetu wa kusimama na kumjengea Bwana nyumba. Wengi wanaona ya kwamba mahali ambapo wao walipo wameridhika kabisa. Hivi tukitoka mahali hapa na tukiingia kwa kila mtu, tukianza kuangalia mahali anapoishi, anakuwa ametengeneza kabisa vizuri. Lakini tunapokuja mahali hapa, tunakusanyika mahali hapa, tuko wenye kuridhika. Ndugu yangu, tumepambazuka, tumekuwa kama vile tumejisahau kidogo kwa Kiswahili kingine.
Nikwambie kwa ukweli, ni kama vile tumejisahau kwa wakati mwingine. Ingelikuwa heri tuanze kuangalia ni nini ambacho Mungu anataka na sisi tukifanye. Ni nini ambacho Mungu anatamani na sisi tuendelee kukifanya ili tumpelekee utukufu. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba baada ya Hagai kusimama kwa ajili ya taifa la Israeli, taifa la Israeli lilikaa chini. Taifa la Israeli lilisikia ujumbe na ujumbe ukawagusa. Taifa la Israeli lilianza kujichunguza na kusema, je, kweli haya ambayo anayoyasema nabii huyu, je, ni ya ukweli au ni ya namna gani? Je, Mungu anatamani tuyatende au namna gani? Lakini ndugu yangu mpendwa, katika mahali tunapoishi kwa kweli kunapendeza la kutosha, lakini mahali hapa ambapo mimi na wewe tunakusanyika bado hakujaridhisha. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Na hivyo tusifanye kama tumeridhika la kutosha. Tusichukue nafasi kama vile tumefika. Kwa kweli bado hatujafika. Ili Mungu akutoe Afrika na kufikisha mahali hapa, anatamani ufanye hatua kiroho hata pia na kimwili. Mungu anatamani ni kinini ambacho utakifanya kwa wakati mwingine ambao utasimama na utamwambia Mungu, kwa kweli kuna hatua ambayo nilifanya kwa ajili yako, nikumbuke hata kwa hiyo, na hiyo iwe funguo kwa ajili yako. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo nikwambie wazi au tuambiane wazi, gari ambazo tunazitembelea ni gari kubwa mno. Vitu ambavyo tuko navyo ndani ya nyumba zetu ni vitu vikubwa mno, ambapo viko na thamani, lakini unarizika kuja kuingia mahali hapa. Ndugu yangu, nimesimama kama vile Hagai. Hagai hakukuwa na woga kwa ajili ya taifa ya watu ambao waliwakutana. Hagai hakuona watu ambao walikuwa ni wajambazi namna gani. Hagai hakuona ya kwamba kuna watu ambao ni wazito namna gani. Alisimama kwa ujasiri na akaongea kwa ujasiri kwa ajili ya taifa lile, na kwa sababu lilikuwa kusudi la Mungu, alilifanya kama gisi Mungu alivyotamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, tufanye hatua kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni muda wa kusimama na kumjengea Mungu nyumba. Ni muda wa kusimama na kumjengea Mungu nyumba ambayo mimi na wewe tutakuwa tunakutaniana hapo. Na tusirizike na mahali hapa hapajaridhisha. Kwa kweli mahali hapa tulipo hapajaridhisha. Tusimame mimi na wewe, tuangalie ni nini ambacho tutakifanya ili tumwambie Mungu, nilikuwa mahali fulani na nikafanya hatua fulani. Ili tumwambie Mungu, nikumbukie hata kwa kile ambacho nilichokifanya. Kwa kweli unaimba sana, kwa kweli unahubiri sana, kwa kweli ninahubiri sana, kwa kweli ninaongea sana, lakini nataka tuimizane kanisa la Bwana. Nataka tuimizane wana wa Mungu. Nataka tuimizane watoto wa Mungu. Ni muda wa kusimama na kumjengea Bwana nyumba. Ni muda wa kusimama na kumwambia Bwana, hili lazima litimilike. Lazima ili litimilike kwa ajili ya kazi yako. Na tusiwe kama vile watu ambao tumejifanya tunajisahau kwa muda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Yanaumiza kwa muda mwingine, lakini acha neno la Mungu likufikie. Inaweza ikawe Kwa muda mwingine inaonekana ya kwamba haijachukua nafasi, lakini acha Mungu atimize kusudi lake kwa ajili yako. Niko tu na neno mbili kwa somo hili, nina maneno tu mawili. Neno la kwanza tu ni kutafakari. Kutafakari, hivyo nitamwinua msomaji asome tu andiko moja. Asome tu andiko moja la Hagai huyo huyo. Hagai huyo huyo ataenda kusoma sura yake ya 12, asome tu mstari wake, asome mstari wa sura yake ya kwanza, samahani, aende kwenye sura yake ya 12 hadi 14, atashuka tu kidogo.
12 inasema, ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana.
Amen.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza na neno kutafakari. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya taifa hili lilivyosikia ujumbe wa Mungu, hawakuikaa kimya. Walianza kuangalia, waliogopa, wakasema ya kwamba lazima kazi hii tupate kuifanya. Ndugu yangu mpendwa, hacha mimi na wewe tuikae chini tuanze kuangalia kwa kweli hivi tulivyo vinatosha. Mimi na wewe tuikae chini tuanze kutafakari, tuone ya kwamba kwa kweli kwa mazingira haya yameridhisha. Na ikiwa kwamba tutaona ya kwamba yajaridhisha, ikiwa kwamba tumeona ya kwamba yametosha, kile ambacho tutakwenda kujifikiria, hacha tutembelee hicho. Kile ambacho tutakiona ya kwamba hiki kimegusa, mimi na wewe tutembelee kile. Ikiwa kwamba jinsi tunavyoenenda vinatosha, na ikiwa kwamba jinsi tulivyo yameridhisha, tutembelee kile. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema sitakuponda muda. Ninaenda kwa neno la pili ambao ni faida. Tukisha tafakari, tukishapata majibu, tukishaona ya kwamba haya yamependeza na kukitimiza kile ambacho tumekiona ya kwamba hiki kimeridhisha, lazima tuone faida yake. Haleluya, kanisa la Bwana. Na hiyo itakuwa ni faida tosha ambayo yenye kuridhisha. Lakini nimuombe Mungu, lakini tumuombe Mungu ili atuchagulie kile ambacho ni sahihi mbele za uso wake. Na ikiwa ya kwamba Mungu haja kwenda kutuonyesha, tuendelee kumuomba Mungu.
Na pale ambapo tutaona ya kwamba hii ni majibu sahihi, tutimize yale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nimekwenda kwenye faida. Katika faida tasoma andiko mbili tu. Katika faida tasoma andiko mbili. Tuko kwenye Hagai tu huyo huyo, tutaenda kwenye sura yake ya pili, kisoma 8 hadi 9. Na mwingine akutaniwa anatafuta tu Warumi 8:31 au 31. Tuanze na Hagai huyo huyo kwa sura yake ya pili, tasoma 8-9.
Hagai 8:9 inasema, fedha ni mali yangu.
Amen.
Na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andiko linaanza kusema ya kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Na andiko linakazia kwamba katika nyumba hiyo kuna utukufu ambao umeandaliwa, na huo ni utukufu wa Mungu umeandaliwa kwa ajili yako, umeandaliwa kwa ajili yangu. Kwa sababu gani? Yale ambayo tutayafanya, hiyo ndiyo itakuwa ni faida yetu. Yale ambayo tutayatimiza, hiyo ndiyo itakuwa ni mavuno yetu. Ndugu yangu mpendwa, mali ni za Bwana, utukufu ni wa Bwana. Acha sasa tuipatie nafasi zipate kutimilika. Malizia na andiko moja la Warumi 8:31.
Warumi 8:31.
Amen.
Neno la Bwana linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko la mwisho linasema nini? Sisi ambao ni wana wa Mungu tuseme nini sasa ikiwa Bwana yuko pamoja nasi? Yeye ambaye analinda familia zetu, yeye ambaye analinda maisha yetu ya kiroho, yeye ambaye analinda maisha yetu ya kimwili, yeye ambaye ametupea watoto, yeye ambaye ametupea mali, yeye ambaye ametupea kila kitu, akiwa upande wetu, nini ambacho tunaweza tukashindwa nacho? Mungu akisimama kwa ajili ya kanisa lake, Mungu akisimama kwa ajili yako, akisimama kwa ajili yangu, nini ambacho hakiwezi kikawezekane? Ni nini ambacho hatuwezi tukakitimize? Lakini katika siku ya leo ujumbe umefika kwako, ujumbe umefika kwangu, ujumbe umefika kwa kanisa la Mungu. Kanisa ni muda wa kusimama na kufanya maamuzi kama wana wa Mungu. Ni muda wa kusimama na kufanya uamuzi kama Wakristo wenye kuokoka, wenye kubatizwa, wenye kumwogopa Mungu, ili yale ambayo tunayaishi yapate kubadilika. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Haleluya, wapendwa wa Kristo. Na neno hili libaki kwangu na kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.